Hapo kwanza. Biblia inasema kwamba sheria ama uamuzi ukatolewa. Haleluya. Ukasema kwamba yeyote, mtoto yeyote wa kiume ama wa kike akisaliwa awe hai. Haleluya. Na yule ambaye atasaliwa wa kiume akufe, yani awawe. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni sheria ambaye ilipewa ama mfalme alipea kwa wale wakunga ambao alikuwa amewaambiwa kusalisha hawa wanawake. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee.
19. Wazalisha wakamwambia Farao, ni kwa sababu hao wanawake wa Kiebrania si kama wanawake wa Kimisri, kwa kuwa ni hodari hao, nao huzaa kabla mzalishaji hajapata kuwafikilia. Basi Mungu akawatendea mema wale wazalisha, na hao watu wakaongezeka sana, wakaendelea na kuzidi kuwa na nguvu nyingi.
Ndio.
Ilikuwa kwa sababu wale wazalisha walikuwa wakimcha Mungu, wakamsimamishia nyumba. Akawasimamishia nyumba. Kisha huyo Farao akawaagiza watu wake akisema, kila mtoto mwanamume atakayezaliwa mtamtupa mtoni, na kila mtoto mwanamke mtamhifadhi hai.
Amen. Kila mtoto mwanaume atupwe katika mto. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na unajua ni sheria ambayo ilipeanwa na ilipewa hao wakunga. Haleluya. Na Biblia inasema kwamba kwa hao wakunga walikuwa wanamjua Mungu, walikuwa wanamcha Mungu, walikuwa wamemuogopa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka wakatafuta neno la kumdanganya. Halo. Mpaka wakatafuta wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Na wakasema kwamba kila mtoto wa kike na aishi, yaani muacheni aishi. Haya, tuingie namba 2, namba 2. Tuone licha ya hayo naye mtoto wa kiume akasaliwa.
Mtu mmoja wa nyumba ya Lawi akaondoka akaoa binti mmoja wa Lawi. Yule mwanamke akachukua mimba akazaa mwana. Na alipoona ya kuwa ni mtoto mzuri akamficha miezi 3. Na alipokuwa hawezi kumficha tena akampatia kisafina cha manyasi, akakipaka sifa na lami. Akamtia mtoto ndani yake, akakiweka katika maji kando ya mto. Umbu lake mtoto akasimama mbali ili ajue yatakayompata. Basi binti Farao akashuka aoge mtoni. Na vichakazi wake wakatembea kando ya mto, naye akakiona kile kisafina katika maji. Akamtuma kichakazi wake kwenda kukileta. Akakifungua, akamuona mtoto, na tazama mtoto yule analia. Basi akamhurumia, akasema, huyu ni mmojawapo wa watoto wa Waibrania.
Ndio.
Basi umbu lake mtoto akamwambia binti Farao, je, niende nikamwite mlezi katika mwanamke wa Kiebrania aje kwako akunyonyeshe mtoto huyu? Binti Farao akamwambia, haya, enda. Yule kijana akaenda akamwita mama yake yule mtoto.
Ndio.
Binti Farao akamwambia, mchukue mtoto huyu ukaninyonyeshee, nami nitakupa mshahara wako. Yule mwanamke akamtwaa mtoto akamnyonyesha. Mtoto akakua, naye akamleta kwa binti Farao, akawa mwanawe. Akamwita jina lake Musa, akasema, ni kwa sababu nilimtoa majini. Musa akimbilia Midiani.
Amen. Wachia hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa ujumbe ni mbili. Haleluya. Lakini mimi nitazungumzia ujumbe moja tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakika hapa kulikuwa miujiza na kulikuwa kama maajabu. Halo. Yaani sheria ilitolewa, mtoto wa kiume akisaliwa lazima akufe. Bwana Yesu asifiwe. Na Musa anajikuta anasaliwa katika hiyo sheria ama katika hiyo nchi. Na kusaliwa kwake hata mwenye amemzaa wakaogopa. Wakamchukua wakaenda wakamweka mahali. Na mahali wanamweka ni kwa mto. Bwana Yesu asifiwe.
Na hata yule mwenye anamweka hapo bado ako na uchungu, hawezi muacha. Haleluya! Na anamweka na anasonga kando. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema tu vizuri. Baada ya hayo, hapo katikati kunajikuta tena mama yake ndiye analetwa, anaanza kumhudumia mtoto wake, anamnyonyesha. Bwana Yesu asifiwe. Na unajua Mungu wetu ambaye tunaabudu ni wa maajabu. Amewafunika, wanafikiria ni mwanamke aliokotwa mahali. Hawafahamu kama ni mama yake huyu mtoto ambaye amepatikana. Mtoto ambaye wenyewe walitoa sheria wa kiume asiwahi saliwa hiyo area. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Halo. Haya maandiko mimi huwa nasema kila siku, kama kuna mtu ambaye aliona mambo katika Biblia ni Musa, ambayo mchungaji, hata mimi saa zingine hata naweza chokea kwa barabara, lakini Musa hata ni heri alivumilia akaelekea huko. Shida zake, mateso, kuteseka kulianza akiwa bado mtoto. Imagine unawekwa kwa maji, unakaa hapo, kila wanyama ambao wanapita wanakuona na hawaoni kama wewe unaweza kuwa chakula chao. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inazungumza alichukuliwa na akalelewa, akanyonya vizuri mama yake ambaye alimzaa, si mwanamke wa nje. Na jambo la maana hapa ndani, huyo mama Biblia inazungumza inasema alikuwa anapewa mshahara. Bwana Yesu asifiwe. Na tena ni kwa mfalme. Halo. Maisha iko sawa, iko comfortable. Wao fikira zao zinajua waliokota mama wa kulea tu mtoto, lakini hawajui kwamba mambo yalienda hivi mpaka Mungu akasungusha huyu mama amekuja analea mtoto wake, anakula vizuri, akitaka kitu anafungua hata fridge anachukua kwa mfalme. Maisha iko nywee. Bwana Yesu asifiwe. Na mwisho mwezi anapewa mshahara, tena mshahara mzuri. Haleluya. Na hata ni kama alikuwa anapewa mzuri kushinda wafanyikazi wengine hapo. Halo. Na unajua mahali amelelewa ni mahali ambapo tena hakukuwa kuzuri akae hapo. Sheria ilikuwa mbaya. Mtoto wa kiume hawezi patikana hii area. Hata wawa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ujumbe wangu ni huu asubuhi ya leo. Hao maadui wako ambao unaona, hao ndio Mungu atatumia mpaka kukufikisha mahali ambapo Mungu anataka. Bwana Yesu asifiwe. Baba yetu ulituambia hapa siku moja vizuri, hali ambayo tunaona ni ngumu hata inatuogopa na sisi hatujui. Halo, wale ambao tunaona tukiangalia hivyo tunaona tunaogopa, hata wao wanatuogopa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atatumia hiyo hali ambayo unaona ni ngumu kukufikisha mahali ambapo unataka. Bwana Yesu asifiwe. Unajua nikiwa mtoto ama nikiwa nyumbani, unajua huko nyumbani mchungaji, kuna visanga. Kuna watu wengine wanaitwanga na itrano. Halo.
Yes.
Kwa nini nasema Mungu atatumia hao maadui wewe kukaa vizuri? Hao ndio watasababisha wewe ukae vizuri, uone Mungu wako. Unajua Naitrana ni mtu tofauti na watu wengine. Kuna mzee mmoja alikuwa kwake analala, yani anangorota vizuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unajua alikuanga na mang'ombe mingi sana. Unajua ukiwa na ng'ombe huko kwetu, saa zingine unalalaga usiku usingizi wa mangamungamu, ile ambaye si full, kushtuka shtuka. Na unajua wazee wa nyumbani kitambo hapa wanawekanga hapa kiti, anaweza kaa hapa mpaka saa 5 za usiku, saa 6 akichungulia mali yake. Unajua ng'ombe zilikuwa kama mali. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa hiyo harakati pia hicho kijiji chetu kulikuwa na mchawi Naitrana yule wa usiku, anakujanga na anafanya hivi kabati, yaani kukukosesha amani kabisa. Bwana Yesu asifiwe.
Unajua nyumba zingine tulikuwa tunatobolewanga kamwanya, wakipika moshi utokea hapo. Anakuja anaingiza mkono yote hivi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani usiwe na amani katika usingizi. Halo. Na unajua milango zetu hazikuwa milango za maana. Za mbao ama papyrus reeds. Halo. Nataka kupea huu ujumbe ndio uelewe kwamba Mungu anatumianga wale maadui wako wewe kuwa na raha, wewe kuwa na furaha, kukufikisha wewe kuwa na amani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Akija mko kwa usingizi, na unajua kwa hiyo nyumba mko mnalalanga mtu mmoja, mko wengi. Hata anaweza sukuma kwa mlango na matako kaanguke. Bwana Yesu asifiwe. Hamna amani. Sasa huyo night runner akakuja, mzee ako kwa usingizi analala. Kaenda akakaa kwa hiyo kiti ya mzaa hapo. Katulia hapo. Unajua kukaa kwake anakaanga akitoa ujuzi. Waizi pia wakaingia. Mahali wametokea tu, mahali huyu ametokea hapo ndio waizi wanaingia. Huyu kuona waizi pia kwa kichaka. Waizi kuona huyu pia pia. Bwana Yesu asifiwe. Huyu anakimbia akienda Machakos, huyu anakimbia akienda Cabanas. Mzee ako kwa nyumba analala starehe. Kazi inafanyika nje. Maadui wanatumika wewe kukuwa na amani. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unalala comfortable. Wao wako nje wanateseka na wewe unalala vizuri. Hello. Security iko tight, mchungaji. Yaani hauna stress. Gari yako umepaki hapo, wanakimbia wakienda mbio na wewe unalala tu. Walikuwa wamekujia hiyo gari. Mungu atatumia maadui wako kukufikisha mahali ambapo moyo wako ulikuwa unataka ama ombi lako lilikuwa linataka. Tuwe na imani kwa Mungu. Tuwe na imani kwa Mwenyezi Mungu. Tuamini kabisa. Tuliambiwa siku moja shule kwamba kama unaona hali imetulia, Mungu hajatulia. Mungu ako kazi anafanya. Kuna kazi ambayo Mungu anafanya katika maisha yetu. Kama mwenyewe unajua, saa zingine unaangalia na macho yako uone ni kama mambo yangu haiendi. Unaanza kujiuliza, lakini jua Mungu haangalii kwamba haiendi. Mungu anajua inaenda. Bwana Yesu asifiwe. Pigia Yesu makofi. Mungu anajua mambo iko sawa, lakini ni wewe tu ndio unajua pengine imesimama. Bwana Yesu asifiwe. Mimi mara mingi huwa nasema tusiwe Wakristo ama waumini ambao wa kuangalia mambo yaliyopita sana. Unajua saa zingine inakuangusha. Bwana Yesu asifiwe. Inaweza sababisha uanguke. Baadhi yetu tuliteseka tukiwa wachanga. Baadhi yetu tulipitia machungu. Baadhi yetu wazazi hata walitutupa. Bwana Yesu asifiwe. Hayo hayawezi sababisha uanze kufocus kwa yale ambaye alipita. Unajua mimi nilikuwa nimetupwa, unajua mimi wazazi walikuwa wamenikataa, hawakunipeleka shule. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na unajua kama ungepelekwa shule, saa hii ungekuwa unafosiwa uwapelekee kile ambacho wanataka. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Ukiangalia kuhusu Petro, Petro alikuwa ameanza kutembea juu ya maji vizuri sana. Imani ilikuwa juu. Juu alikuwa anajua yule ambaye anatembeanga na yeye ni nani. Na akamwita Petro, akawa na ujasiri, akakanyaga juu ya maji vizuri sana. Lakini shida unajua ilitokea wapi? Aliangalia kando ya ng'ambo ile, aliangalia nyuma mahali ambapo anatoka. Kama hange focus nyuma, angeenda na angefikia Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Sababu hata haikuwa akanyage mwenyewe, alikuwa ameitwa, alikuwa ameambiwa kuja basi, kuja, mkono anauona. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema vizuri, yeyote ambaye anaingia kwa shamba kulima na atazame nyuma hastahili, hawezi. Halo. Hata sisi tulikuwa tunaambiwa ukilimalima tu ukiangalia nyuma utasunguka tu hapo, wewe songa. Haleluya.
Tuamini kwamba wale ambao tunaona wametuzingira na pengine na obstacle katika safari yetu ya wokovu, katika safari yetu ya kuendelea, jua hao ndio watatumika kuendeleza maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Na wao ndio watatumika kutubariki. Halo. Mungu awabariki sana. Karibu baba yetu.
Wonderful.
Amina.
Piga makofi mazuri. That is a very nice teachings. And that one is a very powerful story in the Bible that when you get it right, it is so sweet. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Can you imagine this leader, this new Pharaoh, when he came to power, he never knew what Joseph did with the children of Israelites. Yaani kiongozi akiingia katika utawala anaingia na zake tu, hataki hata kujua historia ya watu ilianza wapi. So the man that came in power, he never knew how these children of Israelites were brought mpaka wakafika mahali walikuwa wamefika. And now he knew that when these people will grow and be big in numbers, wakati mwingine wanaweza kutugeuka na wakaungana na maadui wakaanza kutupiga katika nchi yetu. So akaongea na watu wake akasema, tufanye kwa siri tuangamize hii watu wote. Let me tell you something. It does not matter what the devil is planning kwa ajili ya kukuangamiza, hautaangamia. That's what I know. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na wakati anapanga hiyo, the Bible says Mungu wa mbinguni alikuwa anaangalia tu. Yaani the beauty in this story ni kwamba anything that happens Mungu anaangalia. Bwana asifiwe sana. Mahali popote unaenda Mungu anakuangalia. Chochote unachokifanya Mungu anakitazama. That is the beauty in it. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Wakapanga yao, wakamaliza. Wakaambia wakunga, sasa mtoto yote kiume kizaliwa ua. Akizaliwa kike wacha, maana iko watu wa kwetu kuoa. Sasa huyu atafanyika tu mtu ya kwetu. Hii atazaa other Egyptians. We will not have problems. But when it becomes to a male child, kill that male child. Wasikuja wakaongezeka hapa. But now the Bible says this. The more they oppressed these people, is the more they increased again in number. You are being oppressed and God is still expanding you. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Shetani anakunyanyasa, anakufinya, anakusukuma kwa kona na unazidi kupanuka, unazidi kuendelea. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Utapanuka, utaendelea licha ya kufinywa, licha ya kusukumwa na maneno yote yamekuzunguka, haitazuia kile ambacho Mungu anataka kufanya katika maisha yako. Bado kitafanyika. Bwana asifiwe sana. Uwe na imani.
Yes.
Hata wakunga waliambiwa take charge. Make sure mumeua hawa watu. Na ilikuwa ni sheria, unajua sheria ikitolewa ni hivyo. Lakini wakakunga wakasema hatutaua. The Bible says walikuwa ni wacha Mungu. Wakasema we will not kill, but we will lie to the king. Bwana asifiwe sana. We will not kill. Mfalme anaangalia anasema, I commanded you to kill these people. Why is it that you are leaving them alive? Wanamwambia mfalme, this wanawake wa Ibrania si kama ya kwetu. Ya kwetu wanazaa ukiwasaidia. Sasa ukiwa katika ile hali ya kusaidia katoto kanatoka unafinya shingo. Lakini hawa wanazaa peke yao. Hawawezi. Utaendaje uchukue mtoto kwa mikono ya mama ananyonyesha uue? Ingekuwa wanakuja hapa sisi ndio tunazalisha tungefinya. Sasa hawa wana nguvu kutuliko sisi, wanazaa wenyewe. But it was just a lie. They were helping them. But they said we will not kill these people. Now, read the story of these maid servants, how God did to them. The Bible says that walipata kibali kubwa sana machoni pa Mungu na Mungu akabariki mpaka familia zao. What does this mean? When you do good to the servants of God, Bwana asifiwe sana, your life inakuwa pleasant automatically.
Amen.
That is what it means.
Oh, Amen.
Bwana asifiwe sana. Because these people are Egyptians. They were not the nation ambayo Mungu angebariki.
But because of doing good, now God is blessing them and their families. Bwana asifiwe sana.
Amen.
I challenge you, brothers and sisters, just continue doing good. Regardless of the situation na mambo yote ambayo yanatendeka, just do good. Don't be fooled with other stories around. Continue doing good. A time will come. Bwana asifiwe sana.
Amen.
A time will come. Look at huyu kahaba alikuwa anaitwa nani? Rahab. Unaona Rahab? A prostitute. Na akawahifadhi watu wa Mungu. A prostitute anahifadhi watu wa Mungu na Mungu anakuja kubariki. Look at that. Ingekuwa unasema huyu ni kahaba tu, hawezi ona uso wa Mungu, hawezi ona, lakini Mungu anakuja anabariki yeye. Na anahifadhi wakati wanaangamia watu wote, huyu anapona sababu tu ya kuwahifadhi watu wa Mungu. Jamani, fanyeni kazi ya Mungu. I challenge you. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Just stand with the work of God. Iko siku moja utashangaa. Vile Mungu anafikiria sio vile wanadamu wanafikiria. Na mahali utafika sio mahali wanadamu wanafikiria. Mungu ako na future yako iko katika mikono yake. Sasa ametuambia kijana mmoja akaoa bibi na Mwebrania, si kweli? Na akazaa mtoto kiume, na akaangalia mtoto is very powerful, very handsome. Huyu hapana. Sababu sheria ilikuwa imetolewa sasa watafutwe mpaka kwa nyumba wauawe.
Si ndio?
Unaona sasa? Sasa huyu akasema ile mimi nitafanya, and I think kuna vitu zingine ni Roho wa Mungu anakuelekeza kufanya. Because hiyo sidhani kama ilitokana na wazo ya mwanadamu. Ama namna gani?
Haiwezi.
Mawazo ya mwanadamu, kwanza unatengeneza safina ya manyasi na unaenda kuweka kwa maji. Kwani safina gani ya nyasi ambayo haiwezi ingia maji? Si itaingia? Si ukiweka hapo maji inaingia. Tena uzito ya mtoto si hataingia ndani ya maji. Lakini look at this miracle. Safina ni ya manyasi, uzito ya mtoto na imewekwa kwa maji na haizami na maji haingii. Look at that miracle. Muujiza ilianzia pale. Haizami na maji haingii. Wanyama wako huko, manyoka hawaumi. Na ameweka mtoto yake pembeni, we cheza hapa tu. Ukiangalia huyu mtoto wetu, cheza hapa karibu. Now, something very funny that happened ya kushangaza. You know, watoto wa wafalme hawaoki kwa mto. Wanaoka kwa nyumba sababu wako na shower, si ni kweli? Mtoto ya mfalme anaweza enda kuja kuoka kwa hii mto hapa. Aje? Tena msichana. Unajua kama ni vijana wanaendanga kuswim, hawana issues, hao wanaenda kwa maji pa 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 pa, pa, wanaswim wanarudi. But this is a girl, a lady. Anaweza enda aje kuoka ile maji ya mto? That is how God connects things to happen divinely. Bwana asifiwe sana. So the Holy Spirit is taking control. Mungu akikupa favor na akikupenda atasababisha vitu vianze kufanyika vya ajabu vya kukushangaza hata wewe mwenyewe. Sasa mwanadada huyu ameenda kuoka na akifika huko ili aingie kwa maji aoke, anasikia mtoto analia, anaweka chini karai na sabuni, sioki. Mtoto huyu analia wapi? Na anaenda anaona mtoto yuko pale kwa nyasi. Sema, oh, hey, hii mtoto ni kama ni Waebrania, ni kama wametupa hapa sababu ya ile mauaji inatendeka. Na akiangalia katoto ni kazuri sana, akasema hapana, huyu hawezi kufa, huyu mimi naenda kulea. Sasa nachukua mtoto. Hana katoto dada yake alikuwekwa pale pembeni kuchunguza, anakimbia mbio, anaenda, "Hey, hey, hey, habari mzuri sana, hey, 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 nikutafutie mtu ya kulea huyu, ni kama ni Ebrania ametupa." Huyu anaona is a very good point, kimbia, letea mimi moja. Anaenda anamwambia mami, job imepatikana. Kazi imepatikana mama, kazi imepatikana. Mamake anaenda kuingia job, anaishi katika maisha ya kifalme, anakula kama mfalme, ananyonyesha mtoto yake mwenyewe na analipwa mshahara. That is what God can do in our lives if we love him na tutembee kwa njia zake. God is doing three miracles at the same time. Number one miracle is saving the young man, Moses, because he was now on a mission. Number two, he is blessing the woman with a good job. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Blessing the woman with a good job. Akilea mtoto wake katika maisha ya kifalme. Number three, now the children of Israel are going to be Egyptians. Three miracles at the same time. May God work out three miracles in your lives today.
Amen.
So that you may now have a true testimony that will shake nations. Bwana asifiwe sana.
Amen.
So Musa akakua na akakuwa mtu mkubwa. Na jana wakati wa mafundisho tukapata ripoti ya kwamba alikuwa anafundishwa pia akafanyike another Pharaoh. Si ni kweli?
Eh.
Na akapitishwa katika levels na masomo yote ya vitengo vya juu.
Akatrain.
Akatrain, akawa qualified. Na kumbe hiyo training hawakuwa wanajua wana train mtu anakuja kuwamaliza wenyewe. So walipo train akawa sasa amekomaa, ako sawa, basi akasema mimi ninaanza mission. So hapo alipoona mtoto ya kwao mmoja anapigwa, akasema si mimi nishakuwa mwanajeshi, ngoja niwaoneshe. Kakamata huyo Misri, kupiga, kuua, funika na mchanga. Na kumbe iko watu wamemuona. So karuma kalipoanza kutembea akaona mimi hapa nitakamatwa na hii mambo haitaenda. Kwa vile mimi now I don't belong here, sasa wakati imefika ya mimi kutoweka. Bwana asifiwe sana. Wakati mwingine Mungu akitaka kufanya kitu, kama mahali ambapo umekaa hiyo muda imetosha, kuna vitu anafanya utoke. Bwana asifiwe sana. Na using'ang'anie hapo, uking'ang'ania hapo you'll die there. But ukiondoka Mungu ata protect na ata provide provision kwa ajili ya wewe kusimama. Bwana asifiwe sana. Naomba Mungu akukumbuke na Mungu akutendee na Mungu akuinue na Mungu akubariki na ufanyike ushuhuda. Somo nzuri sana, tunaendelea mbele. I'm happy. Piga makofi mazuri kwa Bwana. Bwana Yesu, tunasema asante kwa somo hili. Ninaomba Bwana ukatuinue na ukatubariki. Jinsi ulivyomuhifadhi Musa katika mikono ya watesi, mikono ya maadui zake, na akakua, akasomeshwa na akajiestablish katika mikono ya maadui zao. Bwana Yesu, una uwezo wa kutenda haya hata maishani mwetu, maana Biblia inakuita mwanzo na tena mwisho. Ulioyatenda hata nyakati za kale, bado wewe ni Mungu uliye mwaminifu, kwa maana haubadiliki, waweza yatenda hata katika nyakati zetu. Hivyo basi Baba, ninakuinua, ninakuabudu, ninakutukuza na ninakukaribisha katika maisha yetu na katika kanisa letu. Bwana Yesu, katende mema na ukatuhifadhi kinyume na yale yote maadui wameandaa na kupanga, wacha hiyo yote ikasambaratike na kushindwa kwa utukufu wa jina lako. Bwana Yesu, uwe nasi, usimame pamoja nasi, ukatubariki, ukatuinua, ukatuongoze, tukayaone mema yako, kwa sababu unaweza. Kwa Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi tumeomba.
Amen.
Amen. Thank you very much. Asanteni sana watu wa Mungu. Somo nzuri sana. Basi niruhusu nilete kiongozi wa ibada aweze kutusongesha katika levels zingine. Karibu sana.